Mama ya CCM mama inawakawaka mama.
Asante sana. Ni wananchi wa eneo la njia panda Himo, ni mkutano wa barabarani. Mheshimiwa Dr. John Magufuli akiwa anawasalimia, anawasikiliza kero, lakini vile vile ameitangaza ilani na sera ya Chama cha Mapinduzi kwa wananchi wa eneo hilo la Himo, na anaelekea sasa katika mkutano mkubwa ambao utakwenda kufanyika pale Moshi mjini. Hivi anavyotoka hapo basi ni msafara huo unaelekea Moshi mjini, ambapo pale sasa mkutano mkubwa ambapo macho na masikio ni hapo kwenye runinga yako, vile vile kwenye redio yako. Unachotakiwa kufanya unaongeza sauti tu ya redio ili uweze kusikiliza dakika hizi za majeruhi za lala salama, siku 6 kuelekea Oktoba 28. Anaondoka eneo hilo la njia panda baada ya kuwasikiliza wananchi, lakini vile vile amemnadi mgombea ubunge wa eneo hilo na vile vile wa madiwani, na kikubwa zaidi ni kusikiliza sera, ilani ya chama ili uweze kufanya maamuzi sahihi. Oktoba 28 itakuwa ni Jumatano kama alivyosema pale Mwanga, itakuwa ni siku ya mapumziko ili uweze kutimiza haki yako ya kikatiba kwa kila Mtanzania ambaye ametimiza umri wa miaka 18 uweze kwenda kuchagua rais, mbunge. Na hivi sasa hapo anamsalimia Mrema ambaye amezungumza pale akiwa njiani Himo kwamba alitangaza kupitia chama cha TLP hakitasimamisha mgombea wa urais na badala yake TLP inamsapoti yeye Dr. Magufuli na Chama cha Mapinduzi. Lakini pia Dr. John alisema kwamba wamchague mbunge wa jimbo hilo ambaye ni Dr. Kimei. Tumeona salamu hiyo, amemsalimia na tayari anapanda kwenye gari kuelekea Moshi mjini, ambapo pale tayari wasanii mbalimbali wameshaanza kutumbuiza, kwa sababu wanasema ni kazi na dawa, ili tuweze kupata kusikiliza ilani, tuielewe sera na tufanye maamuzi sahihi kabisa. Ni mkutano huo wa barabarani, ni kusalimia tu wananchi, na wananchi wameitikia mwitikio mkubwa kabisa kwa ajili ya kumsikiliza mgombea urais Dr. John Pombe Magufuli. Na okay, na ndivyo ambavyo tunaona hapo sasa baada ya kumsalimia, lakini kuna wazee wakikutana kuna mambo huwa ama kuna jambo tunaweza tukalipata kulisikiliza. Kwa hiyo tusubiri tuone kama ambavyo tunaona kwenye runinga yako hapo, Mheshimiwa Rais anataka kuzungumza na Mrema Augustino Mrema, ni mwenyekiti wa TLP, na vile vile anamkabidhi kofia hapo. Hiyo kofia na sisi tutakabidhiwa lini? Unajua hii kofia zina baraka. Tusikilize kinachoendelea hapo.
Chakula changu nachukua lini?
Naambia jamaa tulie. Tulikuwa tunawadhibiti hapa hapa.
Rais wetu nani? Magufuli! Rais wetu nani? Magufuli! Mbunge wa Vunjo? Kule njiani mwangi yoyote anapewa damu na heshima yako, hatuna zawadi ya kukupa. Ngoja nikukabidhi. Mungu akubariki.
Asante sana.
Ngoja ngoja ngoja.
Alafu kubwa hivi
kama wewe. Hii ni ya kirahisi.
Nakushukuru sana mheshimiwa. Asante sana. Mungu akujalie. Haya, pole na msiba lakini
Nisahau kukuambia asante sana.
Ondoka naye. Nenda naye nyuma.
Nashukuru kwa zawadi. Mungu awabariki sana.
Hiyo mgombea urais baada ya kusalimiana na Mheshimiwa Augustine Lyatonga Mrema ni mwenyekiti wa TLP, amemkabidhi kofia, lakini naye akasema hapana, pamoja na kunikabidhi kofia ya heshima ametoa zawadi ya mbuzi. Baada ya mitikisiko tikisiko ya kampeni, basi Dr. John Magufuli na Mama Janet Magufuli watapata supu safi kabisa ya mbuzi wa kienyeji ambaye hajachakachuliwa. Na baada ya hapo anaendelea kusalimiana na wafuasi wengine, lakini pile pile anafurahi kwa kucheza kidogo burudani ya muziki kwa mbali kabisa. Si mwingine ni Zuchu anasindikiza msafara huo kuelekea kwenye gari. Na baada ya hapo sasa moja kwa moja ni bandika bandua pale Moshi mjini, ambapo tayari wananchi wameshafurika. Wasanii mbalimbali wanaendelea kuburudisha wananchi ambao wanamsubiri mgombea huyu urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini wananchi wa njia panda Himo wamevunja rekodi na bado mheshimiwa ana densi densi akiwa amemshika mgombea ubunge kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Dr. Kimei akiwa anaelekea sasa, bila shaka itakuwa ni kwenye gari na kuianza safari ya kuelekea Moshi mjini. Naambiwa kutoka hapo njia panda Himo si mbali, namuona mchaka mchaka unahusika namna hiyo. Ni safi sana, ni mambo ya kampeni na ni kweli hii ni lala salama, bandika bandua, siku 6 siku 7 kuelekea Oktoba 28.
Channel 10 Up ni ya tofauti na ya kipekee.